Kina mama oye! Zanzibar oye! Vijana oye! Wana michezo oye! Waheshimiwa viongozi wakuu mliopo, waheshimiwa wake wa viongozi wakuu mliohudhuria, waheshimiwa mawaziri mliopo, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi, wajumbe wa bodi ya wadhamini ya Zanzibar Maisha Bora Foundation, Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi, mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa mliopo, viongozi na watendaji wa taasisi mbalimbali za serikali na taasisi binafsi, viongozi wa vyama vya siasa na madhehebu ya dini, ndugu wanamichezo, washiriki wote wa matembezi, waandishi wa habari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Awali ya yote, napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na afya njema tukaweza kukusanyika katika uwanja huu wa michezo wa Mao Zedong kwa madhumuni ya kuzindua rasmi taasisi yetu ya Zanzibar Maisha Bora Foundation leo tarehe 19 Februari 2022. Kama nyote mlivyoona kuwa hafla hii ya uzinduzi imetanguliwa na matembezi ya kilomita 6 kutoka Kiembe Samaki kwa Butros hadi katika uwanja huu wa Mao Zedong. Napenda niwapongeze washiriki nyote mlioshiriki pamoja nami katika matembezi na hatimaye sote tukaweza kufika katika eneo hili tukiwa murua na salama. Hongereni sana na asanteni sana. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, wanamichezo na wananchi kwa ujumla, ninayo furaha kubwa ya kufikia siku hii ya leo ya uzinduzi rasmi wa taasisi hii ya Zanzibar Maisha Bora Foundation. Hatua hii inatoa fursa kwa taasisi hii kuanza shughuli zake rasmi za kutekeleza dira, dhamira na malengo ya kuasisiwa kwake hapa Zanzibar. Taasisi hii ambayo imeanzishwa kwa kufuata sheria na utaratibu za uanzishaji ya kiraia tayari imeshapata usajili rasmi. Yetu inao uongozi kamili kusimamiwa na bodi ya wadhamini, ambapo mimi binafsi ndio mwenyekiti wa bodi na wajumbe wengine wanane ambao ni Mheshimiwa Madam Asha Mahmud Mzee, Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma, Mheshimiwa Zakia Meghji, Bwana Jaa Haji Hamis, Dr. Mwatima Abdalla Juma, Profesa Mohamed Hafidh Halfan, Bwana Nasir Ahmed Haji na Dr. Ellen Kondia Senkoro. Bodi hii itafanya shughuli zake zaidi kwa mtazamo wa kujitolea kwa lengo la kuimarisha na kuinua maisha ya watu wa Zanzibar kwa msingi. Kwa mnasaba huo ya bora. Kwa madhumuni ya kufikia dira hiyo, taasisi yetu itazingatia ushirikishaji zaidi wa wanawake, vijana na watoto kwa kuwajengea uwezo wa kiuchumi, kijamii ili kufikia malengo ambayo ZMBF imejiwekea ambayo ni sehemu ya malengo ya serikali yetu. Kwa mujibu wa utafiti wa kitaifa wa mapato na matumizi ya kaya ya Zanzibar ya mwaka 2019-20, idadi ya watu wote imefikia 1,600,000 ambapo wanawake ni asilimia 51.4 na asilimia 40 ni idadi ya watoto chini ya miaka 15. Utafiti huo huo umeonyesha pia idadi ya watu vijijini ni kubwa zaidi kwa asilimia 56 ukilinganisha na mjini ambayo ni asilimia 44. Aidha, utafiti umeonyesha idadi ya vijana wote Zanzibar ni asilimia 36.2. Hivyo, muonekano huu, hapana shaka ustawi wa makundi haya utachochea maendeleo katika jamii yetu, na hivyo ndivyo tafsiri pana ya kazi inayotukabili mbele yetu. Inshallah, Mwenyezi Mungu atuongoze vyema. Mabibi na mabwana, kwa kuzingatia uwepo wa mkakati mkuu wa kitaifa wa dira ya maendeleo ya mwaka 2050 na mipango mikakati mingineyo ikiwemo ya kukuza uchumi wa bluu, sisi taasisi tumedhamiria kutia chachu na kuchangia kufikia hayo malengo ya kitaifa. Tutashirikiana na kuunga mkono juhudi za serikali na taasisi nyingine katika kukabiliana na changamoto zinazowakabili wanawake, vijana na watoto kiuchumi na kijamii. Okay. Ninaamini nipo katika nafasi nzuri ya kufahamu majukumu mwingiliano ambayo mwanamke anayo katika jamii. Hivyo sina budi kumwezesha mwanamke mwenzangu katika fikra, matumizi, maamuzi na kiafya pia. Wahenga walisema ukimwezesha mwanamke basi utakuwa umewezesha familia, jamii na dunia kwa ujumla. Binafsi nimedhamiria kuwa chachu na kuleta hamasa zaidi katika nyanja za maendeleo hapa Zanzibar. Hivyo naomba mniunge mkono. Na kwa mustakabali huo, taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation imetengeneza mkakati wake wa awali wa miaka miwili ambao utalenga katika maeneo makuu matatu ambayo ni kuwezesha wanawake wanaojihusisha na ukulima wa mazao ya baharini ikiwamo zao la mwani, kuchangia katika vita dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia na kuimarisha afya na lishe ya watoto wa mama na wajawazito. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kulingana na utafiti uliofanyika mwaka 2021 kuhusu mfumo wa uzalishaji wa mazao ya baharini, imeonyesha kwamba Wazanzibari zaidi ya 25,000 wanajihusisha na ukulima wa zao la mwani, hii ikiwa ni sekta ya tatu kuu ya kuinua uchumi baada ya sekta ya utalii na karafuu. Pamoja na hilo, imeonekana kwamba asilimia 80 ya wanaojihusisha katika kilimo cha zao la mwani ni wanawake, ambapo pia wengi wao wanaishi maeneo ya vijijini. Hivyo basi, taasisi hii ya Zanzibar Maisha Bora Foundation tunalenga kuwasaidia wanawake hao kunufaika na uchumi wa bluu, hususan hao wanaojihusisha na zao la mwani. Taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation itashirikiana na serikali na wadau katika kuongeza uzalishaji bora, thamani na masoko ya zao hilo ili wanawake walio katika sekta hii waifanye kwa ufanisi na iwaletee tija zaidi kwao, familia zao na taifa kwa ujumla. Hivyo, kwa kuonyesha dhamira ya kuwafikia wanawake kwa fursa ya uchumi wa bluu, siku ya leo kama sehemu ya awali ya utekelezaji wa shughuli za taasisi, ninatoa ahadi ya kuwapatia mashine 16 za kusagia mwani kwa vikundi vinane vya akina mama wa Unguja na Pemba. Aidha, programu za kuwawezesha akina mama katika sekta hii kiujuzi, kuwapatia vifaa na kuimarisha masoko zitaendelea. Pamoja na hilo, tutashirikiana na wadau katika kuendeleza na kurithisha ujuzi kwa vijana wa kike, ikiwemo ujuzi wa kuzamia, Ubaharia, uvuvi, usarifu wa mazao ya baharini. Hili litatekelezwa kupitia mafunzo ya amali na mafunzo mbadala. Yote haya ni katika mustakabali wa kutekeleza sera ya uchumi wa bluu, ambapo rasilimali ya bahari kwetu ni ya kutosha na sisi tupo tayari na Mheshimiwa Rais na serikali yake katika kufanikisha dhamira yake hiyo. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, miongoni mwa mambo yanayoathiri ustawi wa wanawake, vijana na watoto katika jamii yetu ni kuwepo na vitendo vya udhalilishaji wa wanawake na watoto wa kike na wa kiume. Tafiti za mwaka 2020 zinaonyesha kwamba kumekuwa na ripoti za unyanyasaji wa kijinsia ambapo asilimia 15.9 ni wanawake na asilimia 84.1 ni watoto. Kati ya hiyo asilimia ya watoto, asilimia 78 ni watoto wa kike na asilimia 22 ni watoto wa kiume. Hali hii inasikitisha na haikubaliki kabisa, na pia ina athari kubwa kwenye ustawi wa afya na akili kwa waathirika. Tunatambua na kupongeza serikali kuweza kuimarisha sera, miongozo na mifumo ya kupambana na unyanyasaji wa kijinsia. Ni katika mustakabali huo basi, taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation itafanya kazi bega kwa bega na serikali, wadau wa maendeleo, asasi za kiraia na jumuiya zinazoendesha mapambano dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia. Mimi nitakuwa balozi mmojawapo wa kuunga mkono jitihada dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia. Aidha, taasisi yetu ya Zanzibar Maisha Bora Foundation itaimarisha utoaji wa elimu kwa watoto na vijana mashuleni na wale waliopo nje ya mfumo wa shule. Tutawashirikisha wazazi, walezi, viongozi wa jamii na dini kuwa vinara dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia. Hali kadhalika, tutashirikiana na wadau mbalimbali katika kuimarisha utekelezaji wa sheria iliyopo na pia kuimarisha uwepo wa nyumba salama angalau mbili zitakazohuisha pia stadi mbalimbali na utoaji wa ushauri nasaha. Naomba pia nitumie fursa hii kutoa wito kwa wazazi na walezi wenzangu, kina baba, kina mama, tushirikiane katika malezi ili tuwalinde vijana na watoto wetu dhidi ya vitendo vya udhalilishaji. Mungu atuwezeshe kila mmoja wetu kwa nafasi yake alionayo katika familia na jamii kwa ujumla. Zanzibar bila udhalilishaji inawezekana. Ndugu washiriki na ndugu wananchi, taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation pia italipa kipaumbele suala la lishe bora kwa watoto. Tafiti za lishe za mwaka 2018 zinaonyesha kwamba udumavu wa watoto chini ya miaka 5 bado uko juu, ambapo mtoto mmoja kati ya watoto watano ameathirika na udumavu hapa Zanzibar. Unyonyeshaji usiozingatia kanuni bora, kutomlisha mtoto au kumpa lishe duni, vyote hivi huchangia watoto wengi kudumaa. Wakati huo huo, wataalamu na tafiti zinaonyesha kwamba tatizo la udumavu huleta athari za kufikiri, kuchambua mambo na hata kuelewa masomo darasani. Hali kadhalika kiafya, watoto waliodumaa wanapokuwa watu wazima wanakuwa na uwezekano mkubwa wa kuugua magonjwa sugu. Hivyo taasisi hii itawezesha na kufanya kazi na uongozi wa ngazi za shehia, wahudumu wa afya ngazi ya jamii katika kubuni suluhisho mbalimbali endelevu za kuimarisha lishe za watoto na mama zao. Ndugu wananchi, napenda pia kutambua shughuli hii ya uzinduzi wa taasisi yetu, kama nilivyosema, ilianza kwa matembezi. Moja ya madhumuni ya matembezi tuliyofanya Ni kuonyesha umuhimu wa kufanya mazoezi ili kuimarisha afya zetu. Nawashukuru sana wenzetu wataalamu wa afya na wanasaikolojia wanatuhimiza kuwa na utamaduni wa kufanya mazoezi na kushiriki michezo mbalimbali kama kuimarisha afya na uwezo wetu wa akili. Na hapa labda nitoe rai, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi mimi nitakuwa natembea na ninaomba unge mkono tutamoja. Kwa sababu kwa mimi mazoezi sio tu kwa ajili ya afya, lakini mazoezi yanachochea maendeleo. Kama tulivyosikia, mazoezi yanasaidia afya ya akili. Mazoezi yataleta ufanisi. Mtu yeyote ambaye ana tabia ya kufanya mazoezi atakuwa lazima haugui, kwa hiyo attendance yake kazini itakuwa nzuri. Kwa hiyo lazima tutaleta akili nzuri na attendance nzuri kazini inaleta ufanisi. Pia vile vile mtu mwenye anayefanya mazoezi na mwenye afya nzuri hatumii sana huduma za afya. Kwa hiyo vile vile za afya na vifaa tiba. Kwa hiyo nashauri wote tuungane, tufanye mazoezi, tutengeneze jamii iliyokuwa na afya bora.
Ile orodha nayo
Ya vyeti. Utafuta leo ni question. Okay.
Asante Mama Mariam, kabla ya kupanda juu, naomba usogee kwenye kivuli ili tukabidhi vyeti kabisa hapa hapa, ili tusiku, maana umenyoosha, umetembea, umenyoosha viungo, usichoke sana.
Zanzibar visiwa vyetu penye watu wakarimu, viongozi waadilifu, Dkt. Hussein Mwinyi chini ya Rais Mwinyi, Zanzibar yameremeta na uchumi wa Zanzibar. Zanzibar maisha bora, maisha bora ye. Zanzibar ya ng'ara, ya ng'ara aye. Maendeleo, wakulima wa amani, kina mama itawasaidia kuinuka kiuchumi kina mama. Inatoa nasaha na elimu muhimu kwa vijana kujilinda daima na udhalilishaji ukatili. Ni foundation yetu Zanzibar maisha bora, tumeshushiwa neema tuitumie wa kwetu. Ni foundation yetu Zanzibar maisha bora, tumeshushiwa neema tuitumie wa kwetu. Zanzibar Maisha Bora Foundation, Zanzibar tuchape kazi, fursa ni yetu. Kina mama tutapewa elimu ya mambo ya lishe, kuokoa watoto wa chini ya miaka 5. Udumavu sasa basi hauna nafasi. Mariam Mwinyi kaleta suluhu. Zanzibar maisha bora, maisha bora ye. Zanzibar ya ng'ara, ya ng'ara aye. Zanzibar maisha bora, maisha bora ye. Zanzibar ya ng'ara, ya ng'ara aye. Ni foundation yetu Zanzibar maisha bora, tumeshushiwa neema tuitumie wa kwetu. Ni foundation yetu Zanzibar.
Macho Media, thamani kwa wote.